Alikuwa mwigizaji wa filamu Fred Kilusu aliyefariki dunia tarehe 16. Amezikwa leo katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na watu wengi kabisa, na kulikuwa na majonzi sana tangu kwenye kuagwa kwake pale katika viwanja vya Leaders na wadau mbalimbali wa filamu, ndugu jamaa na marafiki na wapenzi wote wa filamu
Sana. Viwanja vya Leaders. Walikuwepo pale viongozi pia.
walikuwepo pale. Kabisa.
Fred atakumbukwa kwa kushiriki katika filamu mbalimbali ikiwa pamoja na filamu ya Slay Queen, kuna filamu ilitambulika kwa jina Ripoti pamoja na Mizani ya Mapenzi na nyingine nyingi. Kuna nyingine zilikuwa zinaonyeshwa hivi karibuni. Hata sasa tukienda sinema zetu Salim, kuna filamu ambayo inaendelea, Fred alikuwepo.
Ndio kabisa. Na hivi unavyotizama tunaonyesha moja ya filamu ambazo Fred alikuwepo katika akiigiza katika filamu hizo. Lakini ndani ya studio tunaye Ignas Mkindi, yeye ni mtayarishaji wa filamu hapa Tanzania ambaye amehusika na uandishi wa tamthilia 6 pamoja na sinema 2 ambazo marehemu Fred aliwahi kushiriki. Tunatizama. Karibu sana Ignas, na pole sana.
Asante sana.
Kijana mdogo sana, kipaji kikubwa, inahuzunisha kusema kweli, unatizama
Sana
inauma sana.
sana sana, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na ndoto kubwa sana.
Sogea kidogo.
Ni mtu ambaye alikuwa na ndoto kubwa sana katika tasnia hii. Alikuwa na ndoto kubwa sana. Ukiongea naye unaona kwamba alikuwa anaona mbali sana katika tasnia, na hakuwa mtu ambaye alikuwa anajiangalia mwenyewe. Watu wengi hasa vijana wanachipukia, wanatoka vyuoni, wanatoka mtaani, wengi alikuwa anawakutanisha na maproducer wakubwa na kuwapa nafasi mbalimbali, na ndio maana unaona waliolia wengi zaidi ni vijana ambao wanachipukia kwenye tasnia ya filamu, kutokana wanaelewa mchango wake ulivyokuwa mkubwa kwao katika tasnia hii. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana, sio kwa maproducer tu wakubwa ambao walikuwa wanamtumia kama mwigizaji na wakati mwingine walikuwa wanamtumia kama assistant director, lakini pigo kubwa zaidi ni kwa hawa waigizaji wadogo ambao wengi alikuwa anawafungulia njia, anawaelekeza namna ya kupita.
Akiwanyanyua.
Yes, hakuwa mchoyo katika kutoa fursa
Na hicho ndo kimegusa watu wengi sana, na ni mtu ambaye alikuwa anaipenda sana kazi yake kutoka moyoni kabisa, na alikuwa tayari yani yuko tayari kufanya kazi nyingi mpaka watu inabidi mumwambie tulie kidogo.
sana. Yes, hakupenda kudisappoint mtu. Unajua mara nyingi mtu ambaye anakuwa na utu anafika sehemu anakuwa haeleweki, watu wanaona kama anakwamisha, kwa sababu anaona jambo la huyu ni zuri linahitaji kusapoti, nakuja mwingine zuri nakuja kusapoti. Unakuta kuna mambo mawili au matatu yameingiliana kwa pamoja, anashindwa kujigawa, anashindwa kumcrush huyu kwenda kwa huyu. Kwa hiyo kuna moment kadhaa ambazo zilikuwa zinamkuta kwa kutaka tu kusapoti kazi moja au mbili. Sasa anajikuta na watu wawili au watatu wote ambao anawaheshimu, wote anawategemea katika tasnia, anashindwa sasa amdisappoint yupi, afanye kazi ya yupi. Kwa hiyo ni changamoto, lakini kiukweli ni mtu ambaye anajitoa sana.
Uwepo wa Fred kwenye sura zetu kwa kumtazama unaashiria kwamba alikuwa amefika kwenye kilele cha sanaa yake, si ndio?
Yani naweza kusema kama jua ni la saa 1 asubuhi, yani limechomoza tuliko saa 1 asubuhi, kwa sababu ukiangalia kwanza hakuna tamthilia ambayo Fred kacheza role ndogo. Hakuna. Na inafikia wakati kuna tamthilia mbili au tatu zote zinamtaka kwa wakati mmoja, mpaka hao ambao wanachukua hizo tamthilia wanasema kwenye hii msimweke acheze huko, kwenye hii msimweke acheze huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa katika kilele cha mafanikio yake. Na recently hapa project yake ya mwisho kuifanya, ukiachilia hii Mizani ya Mapenzi ambayo inaruka sinema zetu, ambao actually nimeandika mimi, nimeshirikiana na dada moja anaitwa Sylvia Limo katika kuiandika.
Sinema zetu.
Ukiachilia Mizani ya Mapenzi, kuna filamu ya Nuru ya Taifa. Unajua serikali walikuwa wanatuambia kwamba wa serikali na wadau walikuwa wanatuambia kwamba nyinyi story zenu mapenzi mapenzi na nini. Tukasema sisi tunafanya kutokana na budget Na soko.
Soko.
Sasa unaweza ukatengeneza filamu ya kimkakati isivutie sokoni, alafu ukawa umeingia hasara. Tukasema kama serikali mnataka tutengeneze filamu hizo za kimkakati, mnabidi muinvest kwa sisi producers ili tuweze kutengeneza filamu za kimkakati. Sasa bahati nzuri, serikali kupitia bodi ya filamu wameanza filamu ya kwanza ambayo kwa uzuri ni yangu mimi inaitwa Nuru ya Taifa, ambayo mimi ni mtayarishaji, mwandishi na mwongozaji wa filamu. Sasa Fred kama mdogo wangu, nilimwambia Fred, sikutaki wewe uigize katika filamu na karakta yangu main wawili. Wewe nataka uje hapa kama assistant director kwa sababu wewe una hizi ma series utakuja kunivuruga. Akasema sawa sawa sawa, tutaifanya. Tukakubaliana vizuri, lakini automatic tukawa tuna discuss wale wawili, lakini kila mtu tukiwa sasa, kwa nini tusilipe ili Fred lifanye? Tukamwambia Fred tunapenda kumtania, tukaambia we Fred bwana, tunakufikiria lakini kama sikuoni kwenye story. Akasema nipe bwana, mimi nitaua. Sasa tulichukulia kama masiara, lakini tulikuwa tunaona ile story inamfaa, tukamcast. Kumcast tukamtoa kwenye ile assistant director, tukamwambia tutakuweka second AD, utasaidia kidogo, lakini wewe concentrate kwenye kuigiza. Yani tulivyoanza naye tukasema hata wale ambayo tuliwafikiria awali wasingefanya kama yeye alivyofanya.
Alivyofanya.
Kwa kweli hii filamu ni filamu ya urithi wa utamaduni na utalii. Ni story ambayo ina muunganiko wa urithi wa utamaduni na utalii. Kwa hiyo tuna mambo ya culture, tuna mambo ya utalii. Ndio maana tumeshuti Ngorongoro, tumeshuti Mikumi, tumeshuti Kilimanjaro. Yes. Sasa tunamalizia kushuti kwa sababu tulienda kushuti Ngorongoro, alafu kuna mambo yalikuwa hajakamilika ya mambo ya logistics, tukarudi, alafu tukaenda tena kushuti Ngorongoro mara ya pili, ndio ilikuwa mara ya mwisho kushuti. Tumefika, yeye alichelewa siku moja. Sasa tuko Ngorongoro tunaanza kushuti, ananipigia simu saa 8, ananiambia bwana director, nimefika Karatu, kwa hiyo mtanikuta hotelini. Tukaambia sawa. Saa 11 tunapigiwa simu na namba isiyojulikana, sema kuna mwenzenu mmoja kadondoka, tumempeleka hospitali. Kwa hiyo ndio safari yake. Na tulipofika tulirudi kama saa 2. Tulivyofika pale tukamkuta kawekewa oxygen.
Karatu sasa huko.
Yes, Karatu, hospitali moja inaitwa FEM Karatu. Kawekewa oxygen. Tukaenda, vipi? Anasema hata sielewi. Daktari anasema huyu alikuwa na pressure muda mrefu, lakini elekea alikuwa hajijui kama ana pressure.
Bila kujua.
Kwa hiyo sasa imeenda ikampiga ile pressure, alafu ikasababisha hata na upumuaji kana changamoto, akawa anashindwa kupumua. Kwa hiyo akakaa Karatu kwa siku 3. Sasa ilibidi shooting, wengine watoke Ngorongoro waende Kilimanjaro akaendelee, mimi nikabaki naye Karatu.
Karatu.
Ya siku ya 3 ile wakasema huyu sasa hivi yuko stable, naweza kusafiri naye, lakini akifika asifanye shughuli yoyote mpaka aende Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo. Yes, kwa hiyo tulivyorudi ndo tukafanya hizo changamoto michakato ya kumpeleka taasisi ya moyo. Alipopima wakasema kwamba anatakiwa kuwekewa vyuma, nafikiri kwenye moyo. Wanasema kuna baadhi ya mishipa ilikuwa imeziba.
Ilikuwa imeziba, inabidi mzee wangu amefanyiwa hivi karibuni.
Yes, awekewe vyuma. Yes, akasema awekewe vyuma. Lakini baadaye ilipopatikana opportunity ya kukutana na mkurugenzi, alipoingia sasa mkurugenzi wa Jakaya Kikwete akapitia ripoti zake akasema, huyu ukimwekea vyuma kwa umri huu unaweza ukasababisha baadaye akapata matatizo ya figo au hata akapata paralysis. Kwa hiyo nitampa dawa atumie kwa miezi 3 na kila baada ya siku 14 awe anakuja kuripoti. Kwa hiyo akaanza akawa vizuri. Sasa sisi tulikuwa tushamaliza kushuti. Kuna scene moja ya tunashuti ndani ya ambulance. Kwa hiyo unajua shooting tumecheat, ambulance imesimama tu pale, watu wanaitingisha, wanapiga malaiti na nini na nini na nini.
Akasema, mimi nipo hapa, kwa nini nisi? Kwa sababu continuity na yeye ndo anamkimbiza mke wake na ambulance. Akasema hiyo si unakaa tu, naomba ni shoot. Tukamwambia bwana sisi, akasema sina kaa tu, tukamwambia sawa. Akaingia akakaa kwenye ambulance, tukashoot naye vizuri. Alipomaliza pale ndo anakuaga na kauli moja, anasema it's rap for fulani, watu wanashangilia. Mwisho akasema it's rap for Freddy, watu wakashangilia, akasema it's rap rap rap, kwa sababu ndio ilikuwa scene ya mwisho kabisa kwenye nani, kwenye filamu yetu. Kwa hiyo akaendelea vizuri, akaendelea vizuri. Ijumaa tumeongea naye vizuri mpaka ile, na Ijumaa tumeongea naye vizuri, ndio hiyo ikatokea tatizo. Ikatokea tatizo, pressure ilipanda tu ghafla. Ya pressure ilipanda ghafla, aka nani, mzazi mwenzie alikuwa yuko nani, yuko kazini, akampigia, akaja akampeleka hospitalini. Yani kadiri muda ulivyokuwa naenda hali yake ikawa inazidi kubadilika. Kwa hiyo alifika Muhimbili, kahangaika naye, kapelekwa Mloganzila, tukahangaika naye. Basi kwa pressure ilipanda sana, ilikuwa inafika mpaka 236, kutoka 120 mpaka 236. Tukakaa naye mpaka saa 10 alfajiri ndio ikafanikiwa kuanza kushuka, ikafika mpaka 185. Mpaka kesho yake mchana ikawa 172. Sasa tatizo ile pressure ilivyoshoot, kuna mishipa ilipasuka kichwani ya damu. Kwa hiyo kuna damu ikaingia kwenye nani, kwenye ubongo. Kwa hiyo sasa wanasema ili damu isiendelee kutoka kwenye ubongo ilibidi wa control pressure. Kwa hiyo sasa ikawa na kukawa na changamoto ya kunani, ya ku control hiyo pressure. Ndio hivyo nafikiri ndio basi ndio Mungu akafanya maamuzi yake, lakini alikuwa very okay, yani ndani ya masaa 24 historia yote ya maisha yake ilibadilika, lakini alikuwa very okay. Yeah.
Fredi anatuamsha sasa tuanze kuchunguza afya zetu, kwa sababu kama
Yes, for sure.
aligundulika na tatizo la moyo mwezi wa 10. Nilipata nafasi, Salim, ya kwenda msibani siku ya pili, siku ya Jumapili, nikaongea na mzazi mwenzake. La bahati nzuri tuseme, mimi nimesoma na Mama Kenzo, alikuwa rafiki yangu kabisa.
Yeah, okay. Ndio.
Kwa hiyo nilivyoona alikuwa ni mtu wa kwanza kumpigia kiwa Mloganzila, hakupokea mara kwanza, mara pili akapokea, nikamwambia Nancy, akanambia Fred hayupo Ruki. Kwa hiyo nikapata confirmation ya kwanza. Swali langu lilikuwa mbona mimi nakutana na Fred location za matangazo, nikamwambia mbona Fred mzima giant yule, akanambia ilitokea tu. Ndio hii kitu nakuja kutuambia hapa kwamba hata sisi hatukujua kama Fred aliwahi kuwa na shida ya moyo.
Yes. Hata yeye mwenyewe alikuwa hajui.
Alikuwa hajui yeye mwenyewe.
Yes. Yeah.
Yeah.
Ikawe kama chachu kwa watu wote, sio tu vijana, ifike pahala ndani ya mwaka tufanye ile full check up.
Kabisa. Kwa vijana ambao wanataka kuingia kwenye filamu, wanajifunza nini kutoka kwa Freddy?
Yule Fred ni mtu ambaye anapoiona fursa hapepesi macho. Yaani mtu ambaye akijua kwamba mimi nataka kuigiza na hii project anayo Kikeke, hakujui, humjui, atatafuta popote ulipo connection ya kuweka, atakwambia kwamba mimi nataka kuigiza na nitaiweza kuigiza. Na yani Fred ambaye anakupa zaidi ya unachotarajia. Sisemi kwa sababu ni marehemu, hata maproducer wengine watakwambia. Yani Fred unaweza ukampa kwa mfano kama hizi series, ukampa msimu mmoja, kitu atakachokifanya ule msimu mmoja, hata kama ulipanga acheze tu msimu mmoja, utajitahidi utengeneze story yake iendelee ili aendelee.
Aendelee kubakia.
Yani kwa sababu yes, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza anatoa kile ambacho kimeandikwa kwenye script, alafu ana entertain, alafu ni mtu ambaye akiwa kwenye project anakuwa sehemu ya project.
Abaki.
Unajua kuna mtu mwingine ukimuita kuigiza anakuja tu anacheza vipande vyake anaondoka. Sio mbaya, lakini kwa Freddy anakufanya ufeel kama na yeye ni sehemu ya project, kwa sababu anakuja kama kitu anakiona hakiko sawa au kiko sawa, lakini anaona kwa namna nyingine kingependeza, atashauri. Hata kama wasanii wenzie wakiwa wanafanya, atawaambia Hiyo ungefanya hivi, ungefanya hivi, ungefanya hivi.
Ukatengeneza ubora.
Yes, ukatengeneza. Yani ni mtu ambaye ukimpa kitu analibeba kama lake. Na ndio kitu ambacho maproducer wengi walikuwa wanampenda. Yes.
Hicho ni kipaji cha hali ya juu sana kuweza kufanya hivyo, sio?
Sana, sana, sana.
Maanake watu wanatizama tasnia ya uigizaji wanaweza kudhani ni kitu chepesi kwenda tu kusoma script, lakini kama unaweza kuivaa hiyo karakta na ukafikisha kile hasa ambacho na ndio nasema ni
Ni kitu kikubwa sana. Na katika watu ambao walichangia kwa kiwango kikubwa ku break barrier kati ya wanaosomea vyuoni na wenye vipaji mtaani, Fred ana mchango mkubwa sana. Kwa sababu ukiangalia watu wengi ambao wamesoma, alisoma Tasuba, watu wengi ambao wamesoma Tasuba wameingia katika industry ya filamu kupitia Fred. Yaani anaweza akaona story akasema hapa bwana kuna fulani bwana yuko sehemu fulani. Akasema bwana mimi na cast yangu, akasema wewe cast yako baki naye, alafu mimi nakuletea huyu, uwapime wawili uone anayekufaa nani. Unaelewa eh? Yes, yeah. Na watu wengi walikuwa wana perception mbaya, tuseme watu wa filamu wakasema wale watu wa Bagamoyo labda wamezoea stage, kwa hiyo kwenye filamu labda sio sana. No. Lakini Fred alikuja ku prove wrong kwenye hiyo nani. Kwa hiyo ana mchango mkubwa katika hilo.
Lakini katika mataifa yaliyoendelea unaona waigizaji wale wazuri kabisa wanakuwa wametoka kwenye stage.
Alipenda kazi yake.
Yes.
Sio?
Alipenda kazi yake hata aliisomea. Ameacha alama gani kwetu? Pengo gani limeachwa tuliweke wazi kabisa tujue kwamba ndio hiki kilichoachwa wazi hapa. Hata kama hatutakuwa na wakuliziba, lakini ni vyema hata tulijue pengo lenyewe.
Unajua nani, Fred ana cast ya aina peke yake. Unajua kuna zile mionekano zile wenyewe tunaitaka cast, yani zile mionekano, ana muonekano aina yake. Kwa hiyo unaweza ukapata kijana, stories za vijana ambaye ndio labda kaingia kwenye ndoa na changamoto za maisha na nini, ndio kasi za kina Fred. Sasa rika lile wako watu wachache sana ambao wanazitendea haki zile kazi. Yes, kwa hiyo ndio maana unakuta mara nyingi wanarudiwa wale wale. Alafu tunasemaga kwamba maproducer wanapenda kurudia wale wale, lakini unaweza wakafanya audition wakaja watu 200 ukaangalia alafu ukasema lakini hawa hawezi kunipa kama cha yule. Kwa hiyo kila binadamu anaofariki anakuwa na nani, na pengo lake. Hakuna mtu atakayetokea kama Fred, hakuna mtu atakayetokea kama wewe, iko hivyo. Lakini katika tasnia, katika lile rika lile la watu wanaweza kucheza cast zile za nani, za Fred, ni pengo kubwa sana kwa sababu wako wachache sana. Wako wachache sana. Yeah.
Mwaka jana alipata tuzo.
Yes, kupitia ripoti ambayo na mimi niliandika hiyo ripoti.
Yeah.
Yes, alipata tuzo ya uigizaji bora mwaka jana kupitia ripoti. Yes.
Ignas, nashukuru sana bwana.
Asante sana.
Poleni sana msiba wetu sote.
Sawa.
Mimi kama nilivyosema hata pale Leaders sijawahi kukutana naye tukazungumza hivi, lakini kazi zake zinaonekana na unajua hizi kazi zetu ambazo tunaonana kwenye screen, mtu anaona anakufahamu kabisa.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna kile kitu
Yes.
Kwa sababu unavofikisha.
ambacho yes. Kwa hiyo
Nikukumbushe kitu kidogo. Ulionana naye mara moja.
hey.
Yes. Wakati tunafanya filamu ya kimkakati tulikomba guest appearance moja pale Bara Beach, ulikuwa wewe, yeye na JB.
Yes. Ndio.
Yes, ulikuwa wewe, yeye na JB.
Yes.
Kwa sababu katika hii filamu yetu ya Nuru ya Taifa kacheza kama mtoto wa JB. Kwa hiyo yes.
Ala, ndio, nimeshakumbuka.
Yes, aliingia tu ukampa ushauri ukatoka.
Yes, alikuja ndo akawa mtoto nikampa ushauri.
Yes.
Yes.
Mwekezaji uko kwenye filamu hata kigogo.
Eh bana.
Yes.
Rest in peace man. Nashukuru sana bwana.
Okay, asante sana.
Jamani.
Yeah.
Asanteni kwa kuwa nasi. Siku mwema.
Wanasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.